Course ni kweli issue ya Feisal, hii ni mara ya pili Simba wanamvalisha jezi yao, kwa maana kwamba akiamini kwamba hili jambo limekwisha malizika au lipo katika asilimia nzuri, na ni mengi ambayo yanazungumzwa, lakini ukweli usiopingika kinachoendelea, dili liko mahali pazuri sana kwa wananchi Young Africans. Ni tofauti na vile ambavyo tunayoyaona ya kuanza kumvalisha jezi. Wanaomvalisha jezi zile ni propaganda, kwa sababu dili ambako linakoelekea kukamilika Young Africans hawana huo, si niiteje, yani baadhi ya washabiki au wanachama wa Simba wameonekana kumvalisha Feisal jezi ya timu yao, lakini hakuna uhalisia wowote mpaka dakika ninachokwambia. Feisal na Young Africans jambo liko mahali pazuri sana, ni swala la muda kutambulishwa ndani ya Young Africans, lakini huu ni usajili lolote linaweza likatokea, lakini kwa asilimia kubwa chuma ambazo niko nazo ni kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana mahaba na Young Africa, ni mchezaji ambaye ana amani kuenjoy kucheza Young Africa, ni mchezaji ambaye dili lake kwa asilimia kubwa ni kukamilika ndani ya kikosi cha Young Africans, na hii ni kutokana na namna ambavyo condition za mkataba wa Feisal alipokwenda kujiunga na kikosi cha Azam FC. Moja kati ya condition ndani ya mkataba wa Feisal na Azam na Yanga, kama Feisal atauzwa nje ya nchi na kikosi cha Azam, Young Africans itapata asilimia 25 ya bei ya mauzo ambayo Azam watamuuza. Lakini kama Azam FC itamuuza kuelekea Simba Sports Club au kwa timu yoyote, sio Simba tu, Azam FC itabidi waipe Young Africans bilioni 1. Tuulizane hapa, Simba wamnunue Feisal bilioni 2? Hayo unayosikia milioni 800 sio hamna, ni uhuni tu, hakuna hiyo gharama. Nisikilize mimi, yoyote unayesikia nasema amefikia milioni 800 sio 750, hapana, ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Wenye uhuru wa kumnunua Feisal kwa gharama hiyo bila kipengele cha magumashi ni Young Africans kumrejesha Feisal nyumbani. Lakini Feisal kama atakuwa na timu yoyote Tanzania hii, inabidi Azam iilipe Young Africans bilioni 1. Atuulizane, yaani Simba wamnunue Feisal bilioni 2 ili Azam wapate faida bilioni 1, bilioni 1 wape Young Africans. Inaingia akilini? Na huo ni mkataba. Ukibisha nitawaonyesha, huo ni mkataba.
Sasa kipengele kimeshafika mwisho hicho.
Nisikilize, popote atakapoenda kuuzwa, kumbuka bado ni mchezaji wa Azam ambaye ana mkataba na Azam, lakini Yanga wapo katika mazungumzo ya kumrejesha mtoto nyumbani na dili linaonekana kutiki zaidi kwa Yanga Afrika. Hayo nayo yaona wewe kwa Simba Sports Club, hapana, ni propaganda tu, ni propaganda tu. Alafu kibaya ni kwamba kule ambako anakotaka kurudi hawana shobo za kumvalisha jezi za Young Africans, lakini kule ambako anakokwenda lakini ambako anakohusika nao tayari washamvalisha jezi. Haya ni mambo ya kishamba, lakini Feisal asilimia kubwa ni kwenda Young Africans, ndiko ambako inasemekana na enjoy sana, na hii yote ni kutokana na probability ya Stephane Aziz Ki. Probability ni kubwa ataondoka Young Africa pamoja na Clement Mzize.
Unadhani Feisal sasa ni wapi ambapo unaona anaweza kanufaika zaidi, kama labda katika Young Africans au Simba Sports ambapo kama vile?
Of course Feisal kama anakwenda Simba Sports Club naona na nafasi ya moja kwa moja, lakini pia hata kama akienda Young Africans faida kubwa ni kwamba Feisal Yanga ni nyumbani, kwa hiyo anakuwa na uzoefu na maisha ya nyumbani, lakini pia anakuwa na backup bora zaidi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo kweli yalitokea mengi ambayo yalikuwa yamezungumzwa Wakati anaondoka kuelekea Azam FC na vuruma yake, lakini ni binadamu ambao kukoseana kupo, kunaweza kutokea. Young Africans wakati Haruna Niyonzima anakwenda Simba, wako baadhi ya washabiki waliumia vibaya mno. Haruna Niyonzima wakati anatoka Simba kurudi Young Africa, wako washabiki wa Simba ambao waliumia vibaya mno na wengine kwenda mbali kuchoma mpaka jezi yake. Kwa hiyo ni maisha ya mpira. Ni maisha ya mpira, lakini asilimia kubwa Feisal kwenda Young Africans ni kubwa sana kuliko kwenda Simba.
AMBUKILE, hii inaita taswira gani kama Feisal akirudi pale Young Africans pamoja na yote aliyofanya uwanjani, yaani pengine wengine wamemtukana kabisa, inaleta taswira gani kama atarudia tena kurudi pale Yanga?
Ukiona mchezaji utukanwi, huchezi mechi na huna ubora wowote. Feisal ambacho kwa kinasababisha atukanwe ni ubora wake aliokuwa nao. Yaani ukiona mchezaji, na huu ujumbe uende kwa wachezaji wote wa Ligi Kuu Soka Tanzania. Yaani ukiona wachambuzi hawakukosoi huna jipya. Lakini ukiona wachambuzi wanakukosoa maana yake una jipya. Na ukiona hutukani wewe mchezaji, hufai kuwa mchezaji. Maana yake hata mchezo wa Kikoba wenyewe una mambo mengi. Kama urejeshe kwa wakati watakutukana tu. Unaelewa vizuri? Urejeshe marejesho watakutukana tu. Lakini kama ni mwadilifu watakuzungumza kwa uzuri na kwa mabaya pia. Kwa Feisal ni ukubwa wake aliokuwa nao. Nchi hatuna kiungo namba 10 bora kama Feisal Salum, Zanzibar finest, hatuna. Feisal mmoja jinsi aliyeua sita. Feisal mmoja jinsi aliyeua sita. Sana.